Asante zote zangu. Chukua moja wewe.
Ila una masiara na utoto mwingi wewe.
Ndo nielewa bana.
Kumbe. Ila nilikuwa natamani sana nijue historia yako ya mapenzi.
Historia yangu ya mapenzi. Ingekuwa ni vizuri kama ndio ungeanza kunisimulia kwako.
Bwana. Mimi sina nimeanza kukuuliza, niambie kwanza ya kwako.
Kwamba nije sasa hivi da. Haya poa basi, kuna mahali nipitia. Chap na kuja.
Vipi, mbona mambo ya kuja ya kuja?
Ndugu yangu huyo. Sasa anasema kuna issue fulani maana tunashughulikia. Bidi niende. Mimi nikuache, lakini tutawasiliana, sawa? Nikuache.
Okay.
Na kuhusu story yangu. Okay. Na kuhusu story yangu nitakusimulia kila kitu. Usijali, sawa? Lakini na wewe nitahitaji story yako.
Sawa. Haya, kwa heri.
Shogangu kuzikiisha hizi tuondoke.
Mbona kama una haraka sana? Unawahi wapi?
Nataka niende hapo nikamwone kaka yangu.
Kaka yako yupi? Yule mshona viatu?
Eh.
Kwa kweli nilikopo naye jana darasani. Kwa kweli ni mtu ambaye ni mtu poa sana. Yaani huwezi ukaboeka ukiwa naye. Yaani ana ushauri, hivyo vituko vingi. Yaani huwezi ukaboeka.
Ndio alivyo yule. Yaani ni mtu ambaye yuko peace muda wote. Yaani nampenda sana kakaangu. Yaani nisipomwona siku mbili tu nahisi kama mwaka.
Kwa hiyo unataka ukamuone?
Emo. Wala na kakaangu Emo. Natamani wewe ifi yangu.
Ah.
Wewe changamka basi Majuto. Wewe pita. Sema tayari. Sio maji yanakuja hapa fo. Toa mawe.
Bye. Natoka siku ile. Kama kaa. Ah, kazungumze. Tutakuwa la muhimu kweli. Yaani fanya maana sana siku hizi mambo haya. Kuna shida moja hivi. Majuto. Oya, mapema basi hapo nakuja sasa hivi. Wewe pita. Kwanza wanakuja hapo. Ah, taratibu bwana. Ah, mrembo bwana. Ah, sio kweli, sio kweli.
Ile laini tuliyokota juzi ina hela. Sawa? Tena sio hela ndogo, ni hela kubwa ndugu yangu.
Kiasi gani? Sasa hela milioni 3 yote sasa inakuwaje kwanza?
Mimi mwenyewe niliamini kwamba labda huenda macho yangu amezingua, lakini mzigo huu hapo milioni 3.
Ukijaribu kuitoa inakuwaje?
Sasa hapo kwenye kuitoa ndo tatizo.
Kwa hiyo una hakika hilo alionalo rafiki yako ni almasi?
Ah, nina uhakika hilo ni almasi. Na vizuri zaidi cha kukuomba, kwa sababu wewe unashughulika sana masuala ya madini. Kwa hiyo ungetusaidia tupate kulijua soko, tupate kwenda kuuza.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama unavyojua almasi ni madini ghali sana.
Ila nini?
Unajua eh? Alafu kitu kingine kuhusu almasi, haya madini huwa yana mtindo wa kubadilika sana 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 sana, tena endapo pale ambapo watu mtazungukana. Kwa hiyo cha kusaidia inabidi mkusanyeni wote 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 wanaojua kuhusu hili dili, alafu ndo niwachukue wote twende huko wanaponunua hayo madini. Umeelewa eh?
Ah, kwa hilo ondoa shaka. Na imani kwa kila mmoja ambaye anafahamu kuhusu hili swala au kuhusu hili dini, hatutaweza kumzunguka, pamoja na wewe ukiwemo kwa sasa. Tutawatafuta na tutakuja kwako tupate kupeleka tupate kuuza.
Mind you, hili ni almasi, usisahau hicho, sawa? Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
That's fresh.
Poa.
Tutaonana basi.
Ama naomba. Fanya hivyo basi.
Poa.
Poa. Hongera bwana.
Ndio nini hicho bana?
Kwa sababu nimejaribu zaidi ya mara hii. Sawa? Mwisho wa siku nikatumia message kwamba nikirudia kwa mara nyingine hiyo laini inafungiwa.
Sasa sikia. Lakini nahisi hata hivyo tayari tulishachelewa. Mwenyewe atakuwa kashalijua line nyingine.
Tusikatishane tamaa mwanangu. Kikubwa sasa hivi tuangalie hiyo hela tunaipateje hiyo.
Basi tufanye hivi. Itabidi tumcheki mtu mmoja hapo kwenye simu hii. Alikuwa kwenye ile line.
Yaani unajua Haruni, mimi nakuchukulia mwanangu bonge la mtu mwenye idea ujue. Yaani kwa tuanze kuwapigia tena watu tuwaelekeze kuhusu hizo issue zima. Tuangalie mwanangu hela tunaifanyaje mwanangu, kuliko kuanza kuwapigia wengine mwanangu. Kuna issue nyingine tena.
Tunamtafuta mwenye line hii. Afu tunatafuta mawasiliano naye, anakuja tunaelewana naye, anaenda kuitoa afu anaukatia kidogo.
Tuangalie njia nyingine mwanangu.
Asia. Asia.
Abe. Vipi kaka?
Unaona hadi kule kwa huku hivi, unaona ile nyumba kule mwisho kule kote kwa mzee.
Aisee. Mbona eneo kubwa sana? Yeye mwenyewe amepanga kufanya kitu gani?
Hana mpango wa kufanya wa kujenga kitu chochote, ila amepanga kama amewekeza hivi, alafu baadaye vitakuja viwanja vitapanda bei, alafu atauza, atapata hela zaidi.
Aisee, ana akili nyingi sana baba yako. Ah, anaupiga mwingi kweli kweli.
Yeah.
Mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa kama baba yako. Sababu najua baadaye hapa kweli bei lazima zipande na atapiga hela kweli kweli.
Ndio.
Kuna nini kaka?
Ina maana Winnie ameondoka ameshindwa kuaga hata wewe.
Hajaniaga ndio. Kwani kaka wewe wasiwasi wako nini? Wewe ni yule mtu mzima. Atazunguka tuko hapa atarudi tu.
Hivi Winnie kweli ana akili Winnie? Huko alipokwenda akipata shida atasaidiwa na nani kati ndugu zake sisi hatujui?
Lakini ni kweli Winnie amekosea sana.
Okay. Kuna vijana chapa kazi sana hapa mtaani. Mmoja anaitwa Tomato, mwingine anaitwa Ngoma. Unawafahamu?
Maji nikajua pombe.
Hapana, haiwezi kuwa pombe bwana. Sasa nimekuleta hapa ili uniambie ile story yako ya mapenzi.
Hujasahau?
Hapana, siwezi kusahau, si uliniahidi.
Ah, kwanza wewe upo kwenye mahusiano?
Niambie wewe kwanza.
Mimi bwana nipo kwenye mahusiano. Lakini hata sijui yanahusiana na nini kwa sasa. Kwa sababu nilikuwa na mpenzi Lakini kwa sasa hayupo, amesafiri. Na tangu aondoke, yani hajanitumia message, simu apigi, sijui kapata mwingine, sijui au labda anakatazwa kutumia simu. Oh, Sandra.
Ndiyo, nawafahamu. Kuna tatizo lolote?
Okay, hamna shida. Wanapokaa unapajua?
Ndiyo.
Anaitwa Sandra.
Sasa Sandra yeye alikuwa anaishi huku na mjomba wake. Na katika kipindi chote tulikuwa na mapenzi moto moto, tunapendana sana. Alikuwa ni mwanamke mwenye kujali kupita maelezo. Lakini wakatokea watu ambao wasiotutakia mema, walikuwa labda wafurahishwe na mahusiano yetu. Wakaenda kusema kila kitu kwamba mimi na mahusiano na Sandra kwa mjomba wake. Hiyo ndio ikawa chanzo cha mjomba sasa kumhamisha, akampeleka huko. Sijui hata itakuwaje.
Pole sana kwa kweli.
Asante. Asante. Maji yako aunywe. Acha tu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kuna ubaya. Wewe huwezi kunywa maji yangu. Mimi nagonga yako.
Hakuna shida. Hakuna shida. Nishakwambiaga unakuwaga na utoto mwingi sana.
Mimi nishakwambia mimi ndo nilivyo.